Kwanza alani kitendo hicho, la pili awaonye, la tatu ikiwezekana ashughulike nao. Na kama akufanya hivyo, sisi tutamwishi kwamba yeye anafurahia mambo haya. Japo mimi naamini Rais Ruto hafurahii na wala hakuwatuma, na wale wanaoendelea kumtukana rais na kuwatukana Watanzania ndio wanaomtukana Ruto kila siku. Kwa ni makundi ya watu waliolewa mirungi, ni walaji wa mongokaa. Kwa hiyo sisi hatuongozwi na watu wanakula mongokaa, la kwanza. La pili, Martha Karua historia yake iko wazi. Kwanza ni mwanamke aliyeshindikana, kwanza hana mume. Toka amezaliwa hajawahi kuolewa. Kwa hiyo kiwango cha kuona mwanamke mwenye akili ni yule anayeishi bila mume. Sijawahi kuona binti, mimi nimekaa Nairobi, sijawahi kuona mtoto wa Martha Karua, sijawahi kumuona. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ni jobless, kazi yake kuvunjia heshima watu wenye nafasi zao. La pili, Martha Karua yeye ndio aliyesababisha mauaji ya Kenya wakati ule. Kama unakumbuka. Wakati ule rais alikuwa mzee nani? Mwai Kibaki Kenya. Watu walikufa zaidi ya 1000. Martha Karua huyu ndio alikuwa waziri wa katiba na sheria. Ni Martha Karua. Na hoja kubwa ilikuwa kubadilisha katiba. Martha Karua alikataa kubadilisha katiba. Alikuwa amemng'ang'ania mzee Mwai Kibaki, anamwambia hapana, usiachie urais. Ni yeye. Sasa ile ilikuwa ndio haki ya binadamu. Kama kweli yeye ni mwanaharakati, mtu wa haki za binadamu, ile ilikuwa ni haki za binadamu. Yeye ndio kasababisha mauaji makubwa sana Kenya. Watu wamekufa kwa sababu ya yule mama.